Dekania ya Kirumba.
Tujiandae na ukarimu, tuenzi michezo Dekania ya Kirumba.
Naitwa Padri Fabian Ngeleja. Mimi ni mlezi wa vijana Dekania ya Kirumba Viwawa. Tunaposema Viwawa ni vijana wa Katoliki wafanyakazi, na sisi tumeandaa bonanza kwa ajili ya kuonyesha utume wa vijana. Lengo la bonanza letu hili ambalo kimsingi tutalifanya siku ya Jumapili katika viwanja hivi vya Sabasaba, lengo lake ni kuendelea kukuza vipaji vya vijana, lakini pia kuendelea kuwaimarisha katika mambo ya imani. Tumejaribu kuona kwamba upo umuhimu sana wa imani pamoja na michezo, na maana kauli mbiu ya bonanza yetu inasema tujiandae na ukarimu, tuenzi michezo Dekania Kirumba. Kwa utaratibu wa Jimbo Kuu la Mwanza, kila inapofika mwezi wa 8 tunafanya ukarimu kwa jimbo. Sasa makundi mbalimbali yanaitwa na kufanya ukarimu kwa ajili ya kuendeleza utume ndani ya Jimbo Kuu la Mwanza. Sasa kwa upande wa vijana tumeona tuenzi jambo hilo la ukarimu, lakini tukienzi pia michezo.
Sisi kama kwaya ni miongoni mwa michezo ambayo tunashiriki katika kama kwaya. Hivyo tumejiandaa vizuri na tuko vizuri katika mazoezi na katika uimbaji. Nadhani tutakuwa bora zaidi kuliko wengine. Nadhani hata kombe hilo la wanakwaya litabaki kwetu.
Tunaitumia bonanza hili kwanza tutengeneze ushirikiano sisi kama Wakatoliki, kwa sababu tunajumuisha parokia 14 za Dekania ya Kirumba. Kwa hiyo naamini tutakuwa na ule ushirikiano na muunganiko kwa pamoja, lakini pia michezo pia tucheze, kwa sababu tuna wachezaji wengi wazuri, tunatamani pia nao wafike mbali kupitia huku kwenye makanisa yetu. Kwa hiyo tunaitumia ile bonanza letu kuhamasisha vijana waje makanisani. Hata kama mtu anacheza mpira mtaani, lakini amini hata makanisani pia tunacheza mpira na inawezekana hata hapa pa kanisani tukatoa pia wachezaji wazuri. Na ndio maana hata ukisikiza kwenye mipango ya mlezi wetu ambaye ni Father Fabian Ngeleja, anasema anataka kutengeneza timu ya Dekania ambayo inaweza kutuwakilisha kwenye mashindano ngazi tofauti tofauti, daraja la 4, daraja la 3, la pili, la kwanza, ikiwezekana mpaka ligi kuu.
Tunatumaini kila parokia itatoa wachezaji wa kike, na katika timu hizo pia tutatafuta washindani ambao ni mshindani wa kwanza, wa pili na watatu watakuwa na zawadi zao. Baada ya hapo pia tutakuwa na wachambuzi wa soka wilaya ya Ilemela ambao watachagua timu za wadada ambao watatuwakilisha dekania, watakuwa wanacheza mashindano mbalimbali ndani ya mkoa na wilaya. Mimi nawasa sio kwamba ili tufanye mazoezi mpaka tuandikiwe na daktari au tujikute tumeugua malazi fulani ndo tufanye mazoezi. Mazoezi ni afya. Pia tukijijengea tabia ya kuwa tunafanya mazoezi hasa sisi wa Afrika, tutakuwa na afya njema, pia tutaepukana na malazi mbalimbali ambayo ni nyemelezi katika miili yetu.
Kwa sababu wanapokuja pamoja katika kongamano hili wanakutana, watu wanabadilishana mawazo, pia na elimu inatolewa vitu mbalimbali, inakuwa inawafikia watu kwa ujumla. Na wasa watu wajitokeze kwa wingi, waje washuhudie kongamano hili, wapate elimu, pia wapate kufahamiana, pia kwa sababu watakuwepo na michezo, watu wanafahamiana, pia wanaweza wakapata afya, kwa sababu michezo ni afya pia.